Kwa hiyo msisimko ndo jambo pekee haswa ambalo linatakiwa lizingatiwe kipindi cha kufanya tendo la ndoa. Kumbuka, tendo la ndoa bila msisimko, bila kuongeza hamu, bila kumtengeneza mwenzi wako awe tayari kushiriki huku akiwa na furaha na anajua kwamba kile anachoenda kupokea au kile anachoenda kupata kitamjengea confidence, kitamjengea hali ya amani na kujiamini, hapo hujafanya jambo lolote. Kwa majina naitwa Johannes John. Karibu kwenye channel hii, na kama huja subscribe usisite kusubscribe. Twende moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo inazungumzia vitu vinne ambavyo lazima umfanyie mume wako ili umsisimue na aridhike kwenye tendo la ndoa. Kumbuka, usipoweza kufanya hivyo ni rahisi sana kwa mwanamke, kwa mwanaume kuchepuka au kwenda kuwatafuta wengine wadada poa au watu wote wanaojiuza, wanawake wote wanaojiuza ili aweze kukidhi haja yake ya ndoa. Nini ufanye? Kitu cha kwanza kabisa ili uweze kumsisimua mume wako, lazima uongee naye kimahaba. Kumbuka, wanawake walio wengi huwa wana kasumba ya kuongea tu bila kujali muktadha, bila kujali mazingira. Wapo kwenye chumba au wapo sehemu nyeti ya kufanya tendo, alafu unashangaa anamletea mara unadaiwa ada ya mtoto, mara bili ya maji, mara. Kwa hiyo unamuondoa kwenye mood ya kufanya tendo. Hiyo ni mbaya sana. Zungumza maneno mazuri, mume wangu nakupenda, I love you so much and I'm here for you. Kwa hiyo maneno ya kumvuta. Lakini kitu cha pili ambacho unashauriwa ukifanye, mfanyie massage. Massage ukiachana kwamba inatengeneza mfumo mzima wa damu isafiri vizuri kwenye mwili na kujenga afya ya mwili, lakini pia inaamsha hisia na inatengeneza akili ambayo itaweza kuvuta hisia zaidi na kuweza kusisimua ule mwili kwa ajili ya kufanya tendo. Kwa hiyo mfanyie massage mume wako, na hiyo itakusaidia kumsisimua haraka sana na kumfanya awe tayari kushiriki tendo na aridhike vizuri sana. Lakini cha tatu cha kufanya, lazima uvae night dress ukiwa ndani, alafu tengeneza ishara na mitego mitego kwamba leo nina uhitaji na nina hamu ya kufanya tendo hilo la ndoa. Usipofanya hivyo, kumbuka, ukivaa dera lako, ukivaa gunia lako, nguo yako ambayo haionyeshi hisia na baadhi ya viungo vya mwili wako, hautoweza kumvutia mume wako ili aamshe ile hisia ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo tengeneza mazingira, vaa nguo, yani lazima uvae kama kahaba unaowajua wale wanaojiuza wanavovaa. Na wewe ukiwa ndani na mume wako, vaa kikahaba, ili mradi tu kwa ajili ya kumteka akili mume wako ili awe tayari kwa ajili ya kushiriki tendo la ndoa na aridhike vizuri akiwa na wewe. Mitego hiyo ni ya lazima, usije ukaikwepa. Ukikwepa, kumbuka utapoteza mume wako na utashangaa anachepuka, anakuwa haeleweki, anakujibu ovyo, anakujibu shit, kumbe ameshapata kimada nje ambacho kinampa na anaridhika kwa 100%. Lakini jambo la nne la kuzingatia ili uweze kumridhisha na kumfanya mume wako asisimke na afike orgasm, yani afike kileleni kwa njia rahisi na furahie lile tendo la ndoa, lazima umguse sehemu sahihi na sehemu nyeti ambazo zinaamsha hisia zake. Kumbuka kuna viungo vya mwanaume ambavyo ukivigusa yani anafurahi, anasisimuka na anakuwa tayari kufanya. Kwa hiyo kuna maeneo kama ya sehemu za siri, kuna maeneo kama ya shingo, kuna maeneo ya nyayo, miguu. Yani kwa hiyo kuna maeneo kila mwanaume anakuwa na maeneo yake kwamba ukimgusa hivi anasisimuka. Na wewe kama mwanaume, mwanamke, lazima uwe unajaribu au muda mwingine hata kumuuliza mara moja moja kama ikiwezekana, ili mradi tu ukiingia kwenye kufanya kitu, fanya kwa ufundi wa hali ya juu ambao utasaidia kuboresha mahusiano yako. Kumbuka, mahusiano bila Tendo la ndoa ambalo linawaridhisha wale wenzi wawili haijawa ndoa. Mahusiano yoyote ambayo hayana tendo linalowaridhisha wale wenzi wawili hayajawa mahusiano. Mapenzi yoyote yasipokuwa na mahaba hayajawa mapenzi. Boresha chumbani, boresha sehemu nyeti ya mahusiano yako na mahusiano ya nje, mafanikio ya nje, maendeleo ya watoto wenu, familia, maelewano yatazidi na mtakuwa ni mfano wa kuigwa kwenye jamii. Usisite kusubscribe kama hujasubscribe, na kama ndoa yako ina changamoto usisite kunifollow, kunifuatilia au kunipigia simu ili upate mafunzo ambayo yatasaidia kudumisha ndoa yako na mafanikio ya maisha yenu ya kimahusiano. Kwa majina naitwa Johannes John. Asante sana kwa kuangalia. Love you guys.